Tunaihusia nafsi yetu pamoja na kuihusia nafsi yako.
Moja na nafsi.
Mimi nimemtenganisha nani?
Ndo tunasema tu pengine utajitathmini.
Tunasema tu zile message unaonyesha hapa na huku tena unaonyesha.
Unavyoonyesha hapa.
Sasa nyie maskini ya Mungu we.
Sisi hatujakwambia wewe. Sisi tumesema mtu anayetusikiliza sasa hivi.
Hatujakwambia wewe, tumesema tu.
Mimi vile nafanya, mimi ningekuwa mnafiki, ningekuwa naenda kwa wahusika ati huyu huku nampiga shoti na huku nampiga shoti. Mimi nawaambia tu.
Kwani Hadija tumemwelekezea yeye?
Kwani yeye tumemwambia yeye?
Hatujakwambia wewe.
Nawajua.
Hapana.
Sisi tunasema anayetusikiliza sasa hivi, kama una tabia ya kuchukua message za huyu na huyu kuwaonyesha, sio vizuri, tubu.
Hilo mmenipiga Subaru, niko hapa hapa.
Sio vizuri tumesema
Wewe unayetusikiza sasa hivi, kama una tabia ya kuposti vitu vya watu ambavyo maskini vilikuwa ni siri, wagombane, wablokiane au waambiane vibaya, urafiki wao uishe, tubu.
Za kuchukua vinawapelekea watu kupigana.
Wewe hakuna mtu alifanya hivyo. Huyo mtu anakuwa ana dhambi. Mimi ukiweka vitu hadharani inakuwa afadhali. Weka vitu hadharani, msiniharibie funga.
Okay. Kama unaona kabisa vitu mwingine Mwenyezi Mungu alifanya vya siri vikatibua jamii, wewe ukavichokonoa ukaviweka wazi, vikatibua watu, kikafanya taharuki, tubu.
Wewe umekuja kuviweka wazi vikatibua watu, tubu. Tubu.
Tubu.
Kufanya nini?
Wewe unayetusikiliza sasa hivi, kama unajijua vilikuwepo,
Kama unajijua kuna vitu vya siri Mwenyezi Mungu mwenyewe ili kulinda jamii, kulinda watu wake, watu wasichukiane, alivificha, wewe ukavichokonoa ukavianika.
watu wasichukiane, wasitibuane, alivificha.
Tubu.
Tubu.
Sasa sikiliza. Unajua pia yule anaweza kuvianika. Yule sasa ndo anaweza kaiona pepo. Kwa fungu yake ikakubaliwa kwa sababu ameweka mambo hadharani, hajamkosoa mtu.
Wewe unajijua kabisa umefunga safari kutoka huko ulipo ukaenda mpaka nyumbani au Bahari Beach, ukaenda nyumbani kwa mtu ukagonga mlango, ukwenda kufata futari, ukwenda kumuhimiza aswali, ukamwambia bwana angalia huyo anakusengenya.
Ukaenda mpaka labda Bahari Bichi, ukafunguliwa, fulani alikusema hivi, tubu.
Tunakwambiaje? Tubu.
Basi huyo mtu na yeye sasa hivi naenda kutubu, sitoi za ndani wala za nje. Sifanye nini?
Sasa kwani ni wewe Juma?
Jamani Juma, kwani ni wewe?
Sio wewe.
Wewe ndio msikilizaji? Juma, sasa Juma.
Sasa si tumetoa mawaidha tu. Kwani Juma sijui kwa nini amejishuku?
Kwani Juma naye ni msikilizaji?
Maana tumesema tunaihusia nafsi yetu ndio ni mbaya.
Kwani? Alafu ukijishuku ni mbaya, dhambi, usijishuku.
Unajua kabisa umeambiwa kitu cha ukweli ukajishuku.
Kashuku. Tubu.
Tubu.
Unajijua kabisa kwa nia ya dhati mwenzako anakupenda, ni sehemu ya familia yake, kakwambia ukweli ili ubadilishe tabia yako, ukakasirika, ukasusa.
Ndio. Wewe ukakasirika, ukasusa.
Tubu.
Tubu.